So guys, huyu dem mwenye mnaona hapa anaitwa Purity Nduati. Purity, imagine amefanya kila kitu, ameprocessiwa kila kitu, ametumia mapesa kuja Nairobi kurudi tena, eh? Imagine after kupata sponsor, sasa ndio atumiwe ticket, amegonjeka siku 2 na akakufa on the spot. Imagine unagonjeka siku 2 after kila kitu iko sorted. Yaani ni kutravel tu ndio ilikuwa anabakisha travel, sasa aende kwa sponsor, amekufa. Imagine. Mimi mpaka nimeshindwa ni wachawi ama ni nini, juu hiyo sio kawaida, na hakukuwa mgonjwa imagine. Eh? Ati ni kifua tu alikuwa anaumwa na kifua, amekufa, amekufa. Ebu guys, alafu hii kitu ingine naona sio vizuri ma agent mkuwe mnapost wasichana before wafike. Juu kuna wachawi wengine wanawafuata. By the time wanafika huko, picha yake inapatikana Facebook, inasambazwa kila mahali na wao wachawi wanammaliza. Acheni niwasomee comment ndio tuone. Before niwasomee comment, kuna hii video ingine hapa alikuwa anajielezea. Video ya kwanza yenye alifanyiwa ndio sasa itumwe kwa sponsor wake.
Hello, I'm Purity Nduati.
Sasa guys, hii ndio video yenye alikuwa anajielezea. Huyu ni Purity bado. Video ya kwanza yenye alikuwa anajielezea ndio sasa akapata sponsor, akapata kila kitu. Imagine, alafu after that anakufa. So, acheni tusome comments tuone watu wanasema nini. Lakini agent, wacheni kupost wasichana wetu tafadhali. Wacheni nyinyi wekeni kwa nini zenu ikae private, lakini msiweke kwa social media mpaka warudi. So guys, nataka kuwasomea comments, tuone watu wanasema nini. Amerogwa ndo mimi husema never tell your friends your next move. Exactly. My condolences to the family. Guys, travel like a thief. Tell no one kama unasafiri hata ukiwa process, even when going home. Exactly. Oh God have mercy. Aki, my condolences. Ni wa Kisii, Kisumu au wapi? My uniform alipata wapi ama siku hizi mnapeana kwa ofisi? Woye, may her soul rest in peace. Wa, poleni familia sana. So painful, it really a deep cut. My condolences to the family. Aki pole kwa all family. It's so sad, may her soul rest in peace. Pole sana dada, Mungu alaze roho yake mahali pema. May she rest in eternal peace. My condolences na wachawi, mtuache tupambane bwana. Hii ni nini sasa? Aki woye, rest in peace girl. Was so painful to the family. Pole sana kwa familia na marafiki. Guys, so painful. May your soul rest in peace. My condolences to the family. Wachawi, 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 why jamani, hata nyinyi mtakufa tu mashetani. Guys, so sad, eh? Very sad. Rest in peace and sorry to the family. Wa so sad. Kila kitu kitakuwa sawa, aombe sana akiwa na imani. Wa pole. Pole sana. But why? God have mercy on Team Strong. Lazima aliambia watu wa familia pole sana. Wa pole kwa familia na Mungu awafunge jeraha maana sio rahisi. Guy, condolences to the entire family. Wa unbelievable. Why other people like kutesa wengine, but after all, ask yourself how will judge you after all. So painful, ndo mimi nakaa kutoeleweka. Lala salama, mnapenda kutangaza safari zenu wengine sio vizuri. What? Oh my God. My sincere condolences. Wa angefika Gulf alafu akufe tungesema Waarabu ameuliwa na Waarabu. Aki fivo zingine zinatoka tu kwa familia back home. My condolences to the family. Pole sana kwa familia na marafiki.
So painfully, rest in eternal peace. This is very sad and painful. My condolences to the entire family. So sad, rest in peace. What so painful, rest in peace my dear. Silence is the key. Tangaza maneno ukiwa airport. Some people know. That's why I never tell anyone I travel like a thief. Mimi nilijifanyia process silently na mpoa. Nilitoka kama mwizi after miezi kadhaa ndio nitaambia mom, rest in peace. Shetani ashindwe. So sorry for the family, sorry. Hiyo kazi ya huko sio mchezo, kubebana viatu mzito, kazi ngumu. Rest in peace dadangu. So painful indeed. My condolences to the family. Inauma sana, ndio maana mnaambiwa keep your plans as a secret. As much as Mungu yuko, but ni wewe mwenyewe unajua tabia za watu wa kwenu, heri uwe makini. Hiyo ni uchawi tayari. So sorry. Oh God. Sorry. Wapole haki, hii ni uchawi hali ya juu. Oh, so sad, may Allah strengthen the whole family. Guy, pole kwa familia haki. Haki kuna wachawi haki. So sad, rest in peace. Why now? Pole sana kwa familia. Rest in peace girl. Rest in peace girl. Oh, poleni kwa familia, but mjifunze kunyamaza mkifanya kitu, sio wote wanakutakia mazuri. Poleni sana familia, Mungu awatie nguvu kipindi hiki kingumu. Pole kwa familia, pole kwa familia. So guys, mimi nauliza na si kwa ubaya, kama alikuwa amemaliza process na bado alikuwa Kenya, hii nguo ya Kadama alitoa wapi? Hizi nguo ziko kwa ofisi, ukifanya interview lazima ufanye nazo. Hizi ni zile picha ya studio ya kutumwa kwa Mwarabu. Huwa mkimaliza train kuna uniform za kufaa, mkiulizwa kwa board ya Arabs. Yani ukweli hizo nguo zinakuanga huko. Huyu ni kama anatoka side za kwetu, huko ndio wachawi hawachekangi. Jameni, watu hawapendani. Guy, msiniambie haki ni venye yangu inanipeleka na hawa watu hawana utu. May God covers me with blood of Jesus. He will protect you, he will heal you, baby girl. We? Gaki, Mungu tusaidie kama watoto wako. Amen. God is there for you. He will protect you. You will come home safe. Don't worry. Haya, na sasa angefika huku na akufie huku. Tuwache kutangaza mambo yetu jamani, kuna watu wanataka tuteseke tu ndio wafurahie.